Afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kisiwani Pemba, Zuhura Mgeni Osman amefanya ziara ya kutembelea maeneo ya kihistoria yaliyopo Chwaka Tumbe ambayo yapo katika harakati ya kufanyiwa maboresho ili yarudi katika uasilia wake wa awali. Ziara hiyo imekuja kufuatia uondoshwaji wa kifusi katika maeneo ya gofu la msikiti, ikiwa lengo ni kuboreshwa vivutio hivyo ili viweze kuwa katika hali nzuri. Amesema maeneo ya kihistoria yamekuwa ni kivutio kikubwa cha utalii kisiwani Pemba, hivyo endapo yataboreshwa itapelekea kuongezeka kwa pato la nchi.
Lengo letu ni kuboresha vivutio hivi vya utalii na mambo ya kale, ambayo hili ni gofu ambalo lilikuwa ni msikiti mkongwe wa hapa Chwaka Tumbe. Kwa kweli tunafanya hii kazi kwa kuleta ule mpangilio wa hili eneo ambalo kama lilivyokuwa mwanzo, kuboresha, na lengo kubwa ni kuboresha haya maeneo ya historia, tuyarejeshe kama vile yalivyokuwa awali. Na zaidi maeneo haya yakimalizika, tunatarajia kuongezeka kwa watalii hapa kisiwani Pemba kwa kuyatangaza maeneo haya kupitia mitandao ya kijamii, redio, televisheni za hapa visiwani. Lengo watu wote wajue, waone.
Mapema mratibu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale kisiwani Pemba, Hamisi Ali Juma, amesema mambo ya kale yamekuwa na nafasi kubwa katika sekta ya utalii. Kama wizara imeamua kuyahifadhi na kuyaboresha ili kuona lengo husika linapatikana.
Mambo haya ya kale leo yamechukua nafasi kubwa kwenye utalii. Kwa hiyo kama wizara na kama idara ya makumbusho ya mambo ya kale sasa imeonelea ni vyema kuweza kuyahifadhi maeneo haya. Kwanza kama ni kitambulisho chetu sisi hapa wazawa, lakini pili, sasa hivi haya maeneo ya historia yamekuja na sura mpya ya utalii. Kwa hiyo ndio maana tunatanua masuala haya, tunafanyia ukarabati na kuyahifadhi zaidi kutokana na malengo hayo.
Kwa upande wake, injinia wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Ali Mbaruk Juma ameeleza kwa sasa wapo katika hatua ya awali ya kuondosha kifusi na kuahidi kwamba maeneo haya yatatengenezwa hatua kwa hatua ili kukamilika na kurudi katika haiba yake.
Sasa hivi tuko katika hatua ya awali ya kuondosha kifusi chote ambacho kilikuwa kimeanguka ili tuweze kuona msikiti wote ulivyokuwa kabla, na kumwacha mkandarasi aanze kufanya matengenezo ya awali ambayo yatajumuisha na kuwekea mwamvuli haya mabaki ya huu msikiti. Lakini baada ya hapo tutaendelea kutengeneza kidogo kidogo kadiri ya hali itakavyowezekana mpaka kurejesha katika hali.
Katika kufanikisha utengenezaji na uboreshaji wa maeneo hayo ya msikiti yaliyopo Chwaka Tumbe, wizara imefanya jambo la busara kuwatafuta wazee ambao wanakumbuka jinsi yalivyokuwa maeneo haya ili kuweza kupata maelezo. Nikiripoti kutoka hapa Chwaka Tumbe, mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.